Kianglikana Dayosisi ya Mumias, wale ambao tumesimama nao leo hii ni wakulima, na hii ndiyo community ya Mumias ambao hupanda miwa. Hawa ndio hukata miwa hiyo, hawa ndio hupalilia miwa hiyo, hao ndio huibeba na kuiload katika matractors na kadhalika. Hawa ndio ambao wanafaidika kwa uchumi wa kampuni ya sukari ya Mumias. Kwa hivyo mahakama kutoa uamuzi kwamba yule ambaye anasimamia Mumias kwamba alifanya contempt ya koti na kwamba aache shughuli, ni kuaffect community yote, ni kuaffect wale akina mama ambao wanapalilia miwa hiyo siku baada ya siku, angalau wakapate shilingi 100 kununulia watoto wao chakula. Ni kuaffect vijana ambao wanaajiriwa siku baada ya siku kukata miwa ili angalau wapate pesa mifukoni ya kulinda jamii zao. Kwa hivyo mimi kama kiongozi wa dini ningesema kwamba tumeathirika vikali na uamuzi wa mahakama, na ningependa kusihi serikali ya Kenya ikiongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto kwamba waingilie kati kwa swala hili, kwa maana si swala ndogo. We are talking about over 45,000 farmers. We are talking about hundreds of thousands of people who depend on the sugar industry. The entire economic ecosystem of Mumias and the larger Western Kenya has collapsed for the last 2 decades because the company closed. We appeal to government. Tunaomba serikali na tunaomba washikadau wote, those who care for the livelihoods of this common mwananchi, that they come out and stand in solidarity na wananchi, na yule mama kijijini, na yule kijana wa bodaboda, na yule ambaye anafagia barabarani, kwa maana hao ndio wameathirika. Jambo la mwisho, mimi ningependa kuuliza serikali ya Kenya Kwanza kwamba swala la Mumias ni mojawapo ya yale ambao waliagiza. Wao walisema kwamba wakija kwenye madaraka kwamba wataweza kuanzisha tena, to be able to revive the sugar industry. But instead what we are hearing is collapse. And so for me, as a religious leader, ningewaambia kwamba this does not augur well for their leadership. Let them come in na washikane mikono na waheshimiwa. Nashukuru Mheshimiwa PK Salasya for coming out loud and clear kutetea maslaha ya wananchi wa Mumias na wengine wote ambao wanazungumzia jambo hili. Kwa hivyo hiyo ndio sauti ya viongozi wa dini, na mimi naamini kwamba sauti ya viongozi wa dini mara kwa mara ni sauti ya Mungu, na si kwamba wote wasikize sauti ya Mungu, and that they should step in immediately, that the operations of Mumias Sugar should begin once again as they were doing, kwa maana tulikuwa tumeanza kuwa na matumaini. Tukiona moshi tunafurahi, tukiona trakta katika mashamba ya wananchi tunafurahi, tukiona wakataji miwa tunafurahi, lakini furaha hii yote imekatizwa. Kwa hivyo hiyo ndio sauti yangu. Nashukuru Mheshimiwa PK kuleta pamoja kwamba tukaongee kwa sauti moja kuhusu Mumias.
Padre waumini Catholic Church. Nashukuru Mheshimiwa kwa kupanga nafasi hii tuweze kukutana hapa. Asante ndugu yangu Bishop. Langu ni kuunga tu mkono kwa yale ambayo ndugu yangu askofu amenena na mheshimiwa amesoma katika hiyo statement ya kwamba every dynamic in the community in which we live affects us as the church, as it affects every individual in the church. Uwepo wa mali ama ukosefu wa mali inaathiri maisha ya watu wetu. Mara nyingi poverty drives people into crimes and immorality. Although there are some people who are well off, but who choose the life of crime and immorality. But in our case here, we are concerned that we have always Called our Christians, people of goodwill, encouraging them, plant sugarcane. Our factory is on. Now from nowhere, we are told an effort is being made to stop the sugar factory. Ilikuwa ni mapenzi ya Mungu ya kwamba binadamu afanye kazi so that he can earn an honest living from an honest work. If our sugarcane factory is closed, the order of God that people must have a place where they can work and earn a living is contradicted. Our farmers on the grassroots will have nowhere to exercise their capacity to contribute to the economy of our country. So I add on the voice of my brother that this plan is regrettable, and I call upon people of goodwill to think twice, put together your minds.